Na ujumbe ambaye tumekuwa tukiongea kuhusu breaking the spirit of resistance. Breaking the spirit of resistance. Tulisema kwamba resistance is the force which act to stop the progress or something or move in slow. Bwana Yesu asifiwe. So resistance ni roho ambayo inakuzuilia, ni roho ambayo inasababisha uweze kwenda kwa upole. So iko pale kukuzuia, na ndio maana utang'ang'ana kufanya mambo, utang'ang'ana kupursue vitu. That's why itakusababisha mwishowe uweze kwenda polepole, na ukishindwa kufuatilia unasimama. So unashindwa kufanya kile Mungu alikusudia ama mahali ambapo Mungu alikusudia. Na tunaweza kusema pia resistance is the hindrance for our divine position, our divine blessings, our divine health, also our divine promotion, even our divine wealth. So resistance inakuzuilia usiweze kubarikiwa na Mungu, usiweze kupokea ile kusudi lake, usikae katika ile nafasi Mungu alikusudia. Resistance inakuzuia usiweze kuwa promoted, usiweze kupokea utajiri ule Mungu alikusudia ama alikupangia. Na ndio maana ni vizuri sana kuelewa hii roho, kwa sababu ina act katika ulimwengu wa kiroho na pia ina act katika ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho unaweza kuzuilika na pia ulimwengu wa kimwili inaweza kuzuilika. Ndio maana tukasema unaweza kuishi maisha ukawa unakuta vitu vyako vinapingika, haujui nani anayehusika kukupinga, lakini ni roho tu imesimama kukupinga. Na pia unaweza kuona watu wakikupinga, wanakuzuia life kwa maneno, wanakuambia hautaweza, hautafanikiwa, tutaona mahali utaenda. Those are physical resistance. Wanakufitinisha, wanakuaccuse, wanakupinga. So they are there to resist you. Na ndio maana unastahili kuwa na ufahamu wa haya mambo. Na as a believer, chochote ambacho ungetamani kuachieve lazima uelewe it's about battles, ni vita. Na ndio maana Biblia imetuambia katika kitabu cha Ephesians chapter number 6, niongezee sauti kidogo, chapter number 6 verse number 10, ili niweke microphone, niweke sponge, niongezee sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ephesians chapter 6 verse number 10 to 12 inasema, yaani Ephesians 6, ya hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si kwa juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. So unastahili kuelewa kila hatua ama chochote ambacho unastahili kukipata lazima upigane. It's a battle. That's why Biblia inatuandaa, inasema tuvae silaha zote, kwa kuwa kushindana kwetu si kwa nyama na damu. Our battles are not carnal, are spiritual. So we have to put all armors of God ili tuweze kupigana, tuweze kuondoa vile vizuizi, kwa sababu shetani yuko pale kutuzuia ili tusifike mahali ambapo tungestahili. That's why tunasoma kitabu cha Matthew chapter number 11 verse number 12. Maandiko yakatuambia kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu hupatikana kwa nguvu na wenye nguvu huuteka. Sema amina. Ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio atakaouteka. Pasipo hiyo nguvu hatuwezi kuteka.
Na ndio maana leo nataka tuelewe ni nguvu gani ambayo itatusaidia kuvunja powers ambazo zinaturesist. Number one power ambayo unastahili kuelewa, it is the power of understanding, nguvu ya ufahamu. Wakati unaishi kufahamu, itakuwa rahisi sana kushinda, kwa sababu hawezi kupiga vita ambavyo hauvifahamu, hawezi kujitoa kwa vifungo ambavyo hauvifahamu. That's why lazima tu focus in understanding. And understanding inakuja kwa wewe kuwa na discerning, kwa sababu you cannot understand without the discerning spirit. Hawezi kuwa na ufahamu pasipo roho ya kufafanua. Hapo ndipo any believer anastahili kuwa na Roho Mtakatifu ili uweze kutozuilika, ili uweze kupiga resistance na upite mahali unazuiliwa, lazima uwe na ufahamu. Ufahamu, how shall I fight? Ni vipi nitapigana? Ni vipi nitaweza kupiga huyu adui? Nitapigana kwa namna gani? Ukisoma First Chronicles chapter number 12 verse number 32. First Chronicles chapter 12 verse number 32 inaongea kuhusu ufahamu. Wana wa Isaka, they understood the seasons. Na ndio maana they served the seasons after understanding. So ufahamu unakusaidia kufanya mambo vile anastahili kufanya. First Corinthians, oh, Chronicles, samahani. First Chronicles chapter number 12. Chronicles. Wanaojibu kwa Kiswahili. Mambo ya Nyakati ndugu. Unatafuta Chronicles kwa kitabu cha Musa. May God have mercy on you. Praise the Lord. Sio wa Korintho. Chronicles, Mambo ya Nyakati. Haleluya. Mlango wa ngapi? Maana siku hiyo, mlango wa ngapi? Nimesema 12:32. 12:32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili na kujua nyakati. Egelea Kizungu, New King James ama anything. Of the son of Issachar who understood, understands of time, understanding of time. Walijua, walikuwa na ufahamu wa majira. So walipoelewa majira, they serve the season. If you cannot have understanding, the power to understand, you can never defeat the spirit of resistance. Kwa sababu lazima uwe na nguvu ya ufahamu, na nguvu ya ufahamu itakusaidia jinsi ya kuomba, maana utaelewa nitaomba vipi, nitapigana vipi, nitavunja hii mipaka vipi, kwa sababu si kila hatua utachukua inaweza kukufanyia kazi pasipokuwa na ufahamu. Na ndio maana jana usiku tuliongea tukasemaje? Tukasema ya kwamba kuna vitu Mungu anavipatiana kwako ili viweze kuwepo kwako na uweze kuvishinda kwa njia ya instruction. So instruction ni ule ufahamu ambao utaupata. Mungu hawezi akakupatia ushindi pasipo instruction zake. Na ndio maana tukaona hata Gideoni alipoenda kubomoa madhabahu alipewa instructions. Aliambiwa abomoe usiku na atengeneze ng'ombe kama dhabihu. Tukaona Abraham vile alipoenda kutoa dhabihu aweze kufahamu kile ambacho kitatendeka kwa maisha yake na familia yake, akapewa instruction zile dhabihu atatoa. So instruction ni ufahamu ambayo Mungu akikupatia unaweza kupatiana ushindi kwa maisha yako. So we have to seek for the power of understanding ili tuweze kuvunja every resistance in our life. Without understanding tunaweza kukaa mahali pamoja pasipo ufahamu. Na ndio maana Wakristo wengi leo tunang'ang'ana, leo tunashindwa kuvuka mipaka because hatuna ule ufahamu wa kufanya mambo. Sema amina. God give us understanding.
Proverbs number 6, number 4, verse number 7. The power of understanding. Proverbs number 4, verse number 7. Proverbs 4:7. 4:7, not 6:7. 4:7. Kompyuta yako ina matatizo. Bora hekima, basi jipatie hekima, maana kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. If you want to not to be resist, ili upate vile vitu unataka, you need understanding. Lazima ujipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote, yale maisha unatamani uwe, ili usizuilike, jipatie ufahamu. The power of understanding. Na ndio maana maandiko imesema kwamba walio na nguvu ndio watakaoteka. Sasa nguvu gani? Nguvu ya ufahamu. Nguvu ya ufahamu ikiwa kwako, unaanza kufanya mambo kulingana na vile Mungu anataka. Unafahamu Mungu anataka nini. Wataka hiyo kazi isiwahi zuiliwa, tafuta ufahamu wa kuipigania ili usizuilike. Wataka hiyo marriage iweze kuwa stable, tafuta ufahamu wa kutunza hiyo marriage. Hautaitunza kwa akili zako, unahitaji ufahamu wa Mungu.
Amen.
Hallelujah. Number 2, power. Which kind of power inaweza kutusaidia tuvunje, breaking the power of knowledge. The power of knowledge. The second power, ili aweze kuteka knowledge. Hawezi kuvunja mipaka pasipo knowledge. Knowledge kwa Kiswahili tutaita nini? Eh? Understanding tutaita nini? Understanding ndio ufahamu. Knowledge, maarifa. Asante. Maarifa. Power ya maarifa. Watu wangu wanaangamia according to Hosea mlango wa 6 mstari wa 4. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Ni 4:6. Wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. So knowledge, it is the power not to perish. But if you lack knowledge, you will perish. Na nini kitakusababisha uangamie? Kwa sababu shetani atakuzuia. He will resist you. Hautapata vile vitu unastahili kufuata. Hautaishi maisha yale unastahili kuishi. Hautafika mahali unastahili kufika kwa sababu hauna knowledge. And how can we get knowledge? We can get knowledge. Proverbs chapter 1 verse number 7. Proverbs chapter 1 verse number 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali mpumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. So we get knowledge by worshiping, by serving, by worshiping the Lord, ama kumcha Mungu, kumtafuta Mungu, knowledge ya Mungu kwa njia ya kusoma Biblia, kwa njia ya kusikiza maneno ya Mungu, kwa njia ya kusikiza hata neno la Kristo. Kama sahii kuna knowledge unapata, yule yuko nyumbani kuna kitu hapati sahii. Kwa nini hapati? Kwa sababu hapati kile unasikia sahii. Sahii tukianza kuomba na yeye aje tuungane na yeye kuomba, kuna vile ataomba na kuna vile wewe utaomba. Wewe utaomba kwa kile ambacho umefahamu, kwa ile knowledge ulionayo. Na ndio maana kuna vitu vinaweza kukuzuia kupenya kwa maisha, kwa sababu kuna roho inakuresist. Maana hauna ufahamu, hauna knowledge, hauna maarifa, maarifa ya wewe kudeal na hiyo roho. Hauna maarifa ya wewe kuomba, ya wewe kutafuta ni nini kitafanya nitoke hapa. So the second power, it is the power of knowledge. And the third power, it is the power of prayer. Power of prayer. Wenye nguvu ndio watakaoteka mji. Nguvu gani? Nguvu ya maombi. Because without prayer, we are powerless. And without prayer, we are lifeless. Philippians chapter 4 verse number 6 to 7. Philippians chapter 4 verse number 6 to 7. May God give you grace to pray. Msijisumbue Kwa maneno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. 7. Na amani ya Mungu ipatikanayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Nimesema vizuri, tusifadhaike kwa mioyo yetu, namba 6. Bali katika kila neno, katika kusali na kuomba. Prayer, prayer, everything prayer. Power of prayer inavunja resistance. Kuna mahali hauwezi ukapita na imani, kuna mahali hauwezi ukapita na ufahamu, kuna mahali hauwezi ukapita na knowledge. Utapita na nguvu ya maombi. That's why you have the power of prayer. As a believer, a believer who does not pray is a believer who is powerless. Na hakuna mahali anaweza akafika, maana kuna sehemu fulani lazima maombi ndio yatatumika. Kuna vita vingine lazima ni maombi utapata, na ndio maana nakupatia aina ya nguvu za wewe kumiliki. Kuna ile utamiliki na maarifa, kuna ile utamiliki na ufalme, na kuna ile utamiliki na maombi. Sasa pasipo maombi kuna vitu vitazuiliwa, maana shetani, you cannot beg him. It is about forcing him to release, not begging him. Mungu ndo tunambegi atupatie, tunamuomba, lakini shetani we command him. So katika prayer kuna aina za prayers. Kuna the prayer of commanding, the prayer ya warfare. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa shetani tunakuja kwa prayer ya warfare na commanding, a release vitu, aachilie njia zetu, mipaka yetu ifunguliwe, nira zivunjike. You are commanding, you are declaring, you are declaring and decree, na una prophesy kwa mamlaka ya kifalme ya kwamba nitaachiliwa, sitazuiliwa. That's why we need to pray, kwa sababu force ya prayer inafunguaga malango. May God have mercy on us. The fourth power, it is the power of faith. Faith, kuamini. What is faith? 11, Hebrews 11 chapter 1. Faith, what is faith? Kama hauna imani, kitu cha kwanza hauwezi kumpendeza Mungu according to Hebrews 11:6. Sasa Hebrews 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na kusadiki mambo yasiyoonekana. Una imani na mambo yatarajiwayo. Kuna mambo unayaaminia. So yale mambo unayaaminia, unakuwa na imani ya kwamba umeshapata na hujayaona. Sasa tukivuka mstari wa 6 inasemaje? Lakini pasipo imani hamwezi kumpendeza Mungu. So without the power of faith, Mungu hawezi akakupatia nguvu ya kubreak resistance. So lazima tuwe na imani, ndipo tutaondoka huku tunaamini. Na ukisoma kitabu cha Matthew chapter number 21 verse number 22, 21 22, Matthew 21 22 inasema, na yoyote mtakayeomba katika kusali, aminini mmeyapokea. That is faith, to believe ya kwamba I've received. So whatever tuna declare, when we believe ya kwamba tumepata, itakuwepo kwa sababu tuna imani. So the power of faith itakusaidia kuvunja hizo baria, na ndio maana tukisoma hata pia Second Corinthians chapter 5 verse number 7 inasema hatutaishi kwa mtazamo, bali tutaishi kwa imani. Hatuishi kwa mambo ya kuonekana, tunaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Second Corinthians chapter number 5 verse number 7. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. So faith inafunguaga malango, na ndio maana kuna mambo hautayafungua pasipo imani. It's not prayer can open about faith. Hallelujah.
Amen.
Number another power, the power of serving, nguvu ya utumishi, nguvu ya kutumikia Mungu, wenye nguvu. Kuna vitu, kuna mahali hautavuka pasipo kutumikia Mungu. Lazima uwe na imani ya kutumikia Mungu. Power to serve. That's why hiyo nawaambiaga msiwe idle kanisani.
Don't be idle. Tafuta shughuli ujifanyie. Hata kama wewe si mtafuta, fagia kanisa. That service inaweza ikavunja mipaka. Ukisoma kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 5 kuanzia 5, maandiko yanasema kwamba Zakaria alikuwa ni tasa na mke wake pia, Elizabeth alikuwa ni tasa na mume wake alikuwa ni Zakaria. Hawakuwa na mtoto. But si maombi yalifungua utasa, si imani, si kutembea kwa haki, ni utumishi. Mungu alimkuta Zakaria katika utumishi, na alipomwona katika utumishi akamwambia, sasa mke wako atapokea mtoto. Because of service. Kumaanisha kama Zakaria asingelikuwa madhabahuni akifukiza uvumba, angelikuwa mahali pengine, basi Mungu asingelikuja akamfungulia mlango. But because he was serving, Mungu akakutana naye. So the power to serve inasababisha tuvunje mipaka mingine. That's why we need to serve.
Amen.
Tusiwe idle. We need to serve as a believer. It's not about kuombewa, ni kutumikia Mungu. Kuna watu utatumikia Mungu utavunja mipaka. Ile resistance itakuachilia kwa sababu you are serving God. Resistance za magonjwa zitakuachilia kwa sababu you are serving God. Resistance za umaskini zitakuachilia because you are serving God with your resources. That's why inasema give and you shall be given. So when you serve God by giving, you shall be given. Kumaanisha there is nothing will resist your finance. Hakuna vitu vitazuia fedha zako kwa sababu you are giving and you shall be given. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Be faithful to your tithe and I will destroy the devourer. Mharibifu anakuja kuresist mavuno yako. But when you are faithful to your giving, your tithe, maandiko anasema atakuwa destroyed. When you are serving God with your tithe, the devourer will be destroyed. Resistance ambayo inakuja kutawanya mavuno itaondolewa. So there is a power of service. Ukisikia wenye nguvu tangu wakati wa Yohana mpaka sasa, wenye nguvu ndio watakaoteka mji. Wenye nguvu, ufalme wa Mungu utachukuliwa na nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Nguvu gani? Nguvu ya maombi, nguvu ya imani, nguvu ya ufahamu, nguvu ya knowledge, nguvu ya utumishi. So you need to serve. That's why Mungu aliturelease. Kwa nini aliturelease? He released us so that we can serve him. Kuna barriers zingine zimewekwa kwa sababu ya watu kutoserve. Wakati hautumikii Mungu unakuwa stagnant kimaisha. Wakati hautafuti Mungu kwa maombi unakuwa stagnant kimaisha. Shetani anapata nafasi ya kukuzuia. Maana wakati unatumika there is a kind of fire huwa inakuzungukaga. So shetani hawezi akakushikilia. Wakati unaomba there is a kind of fire. Wakati una ufahamu there is a kind of fire. Maana hautatapeliwa. Ukiwa na ufahamu, ukiwa na knowledge, nani atakudanganya na mambo ya Mungu? Nani atakuuzia vitambara ama mafuta ama maji ama mchanga ama jiwe la Goliath sijui la Daudi? Hivi vitu vyote watu wanafanyiwa kwa sababu they don't have knowledge. Sasa wanaresistiwa kwa false doctrines. Maana false doctrines inakuja kukuzuia usiweze kufanikiwa. False doctrines inakuja kudivert. Nikwambia nitakufundisha kuhusu spiritual rapist, kunajisiwa kiroho, unakuwa raped kiroho kwa false doctrines, zinakunajisi. Unapanga laini kama mtu tu, mtu mzima na akili zake amesoma, anapanga laini kununua maji, anapanga laini kununua vitambara, anapanga laini kununua mafuta, na haiko katika Biblia. Vitu kama hivi havistahili kuwepo, kuuziwa. Kile unapanga tu next. Uko radhi ulale njaa, lakini uende na chupa za mafuta na maji na vitambara na gunia. Sijui unaenda kushona kate, hata sielewi. Geukia jirani yako mwambie toa ujinga, ingiza ufahamu. Amwambie asikie, mwambie toa ujinga, ingiza ufahamu. Amini neno la Mungu. Weza kuamini vitu vya kuona. Semeni amina ya chini. Yeah. Na hiyo ndio imezuia watu wengi kumuona Mungu kwa sababu wameabudu vinyago. Mtu hawezi kuomba pasipo kitambara, anaamini kitambara kitampatia ninio maombi. Ndugu, acha ujinga wa kiroho. Tumikia Mungu katika roho. Hawezi kuomba usiku mpaka ujianoint. Oh.
Hawezi kuomba usiku mpaka sijui uji spray maji. Asubuhi piga magoti, omba, soma Biblia, amini kile umesoma na kile umeomba utapokea. Lakini sasa kwa sababu ya shetani amejua Christians are lazy, hawawezi kuwa na wakati na Mungu, wacha niwatengenezee vitu kama Mungu, lakini si Mungu. Na ndio maana mtu anaamka saa 12 asubuhi ya kwenda kazini, anajispray, psh, nilinde in Jesus name. Amen. Huyo anaenda, hana ushirika na Mungu, ana ushirika na mafuta. Hana ushirika na Mungu, ana ushirika na vitambara. Hana ushirika na maji. You are fooling yourself. Utaishi katika stagnation. Maana Mungu anataka uwe na knowledge, na knowledge utaipata kwa kusoma Biblia. Mungu anataka uwe na power, na hiyo power utaipata kwa maombi. Halo? So salimie mtu, mwambie asante kwa hiyo elimu. Amgeukie jirani yako, mwambie asante kwa hiyo elimu. Pasa umeniambia. Haya si mafundisho ya kila mtu, ni mafundisho ya wale ambaye tunataka kuweka Yesu Kristo kwa imani yetu. Ndio wanaweza kukubaliana na hii. Lakini mwingine atasema I'm fighting people. Mimi nimetaja mtu? Hakuna mtu nimetaja na sitaki kutaja mtu. Maana Yesu ndo nataja hapa, ndo ameandikwa kwa Biblia. Na Paulo na Musa na nini, hao ndo wako katika Biblia. Sasa nikimaliza kuanzia Adamu mpaka hapa mwisho kwa Yohana, Ufunuo wa Yohana, ndo nitaanza kutafuta watu kutaja. Sema amina. Lakini sijamaliza hii Biblia. Geukia jirani yako mwambie pastor, congratulations for that. Sasa si useme jamani, kwani unanionea wivu? God bless you. Sema amina. Praise the Lord. So lazima tuwe na power ya utumishi wa Mungu. We have to serve God, not to serve the things of this world. So we can break limitation or resistance by serving God in the name of Jesus. Hallelujah. So tuliona ya kwamba wana wa Israeli walikuwa resist kutokana na Exodus chapter number 9 verse number 35. Mfalme akainuka akasema hapana, watu hawa hatutawaruhusu waondoke. Na tukaona Danieli mlango wa 10 mstari wa 12 13, 12 na 13, mstari wa 10, 12, 13. Tukaona Danieli akazuiliwa maombi yake kwa sababu zilikuwa ni roho zilikuwa zimesimama katika anga zikaresist maisha ya Danieli. Praise be to the Lord. Tukaona Paulo katika First Corinthians chapter number 16 verse number 9. Paul akawa resist katika malango yaliyofunguka kwake. Maandiko yanasema kwamba akasema nimefunguliwa mlango ulio mzuri, lakini wapo watu wanipingao, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kunifana sana, na wengi wako wengi wanipingao. There are many who are opposing him. These are spirits of resistance. Lakini Paulo hakuzuilika because alikuwa na ufahamu, alikuwa na knowledge, alikuwa ni muombezi, alikuwa ni mtumishi. Paulo alikuwa na imani, na ndio maana unaona mwisho anasemaje? Vita vizuri nimevipiga, imani nimeilinda na mwenendo nimeumaliza. Kumaanisha huyu mtu hakuzuilika, hata kama alikuwa anakuwa opposed, but hakuwa opposed mpaka akashindwa. Ali break forth, alipita, alipasua, na alikuwa na ile nguvu. Maana tokea ufalme wa Mungu kwa wakati wa John the Baptist mpaka wakati wetu, we need the power to conquer, the power of knowledge, the power of understanding, the power of prayer, the power of faith, the power of service. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So maandiko yanasema vizuri, akazuiliwa. So even men can oppose you according to Mark chapter number 2 verse number 1. Men can oppose you. Watu wanaweza wakakuzuia physically, wanaweza wakakuwekea baria kwa maneno, kwa wingi, kwa chuki, kwa fitina. Anasema akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza akichukuliwa na watu wanne. Nao walipokuwa hawawezi kukaribia. Ni nini kimewazuia watu hawawezi kumkaribia?
Ako mgonjwa, lakini kuna watu wanazuia asikaribie. People can hinder you. Na ndio maana unastahili kuwa na imani, unastahili kuwa na nguvu ya maombi, unastahili kuwa na ufahamu, unastahili kuwa na knowledge. Sasa hawa watu walishinda kwa sababu walitumia nini? Ufahamu, understanding. Hawa ni watu wengi, tutafanyaje? Sikia, kwa sababu mkutano walitoboa dari pale walipokuwepo na wakaisha kulivunja, wakaiteremsha godoro aliyolala yule mwenye kupooza. Wakapata idea, wakasema hapa hatuwezi kumpitisha huyu mtu, tutapanda juu ya nyumba, alafu tutatoboa dari, tutamshikisha. Haja yetu ni uponyaji, hatutaki kuzuiliwa asipone. We need to use understanding. Wakatumia ufahamu. Niambie, wangekuwa wanangojea pale, tungojee watu waishi, angelikufia pale pale. Lakini they used understanding, ufahamu waliokuwa nao. Wakasema hatuwezi kupita katikati yao, maana watu ni wengi, lakini tutafanya nini? Tutapanda juu. Pakatafutwa ngazi, knowledge ikatumika, ufahamu ukatumika, mtu akapanda. Wakasema tutatoboa hapa. Na kumbuka, walikuwa na ufahamu na knowledge, maana mahali walitobolea walimwangusha kwa miguu yake, kumaanisha kuna watu walikuwa wanaangalia ni wapi amesimamia, na wakakisha hapa tunapotobolea ndo hapo hapo tunamshukisha. Sasa nikikwambia there is power, lazima uwe upokee nguvu ya ufahamu. Hawezi kuvunja mipaka pasipokuwa na ufahamu. Utavunjaje? Kuna mahali pengine ni mipaka ya wanadamu, utaivunjaje? Hautaivunja kwa maombi, utatumia ufahamu, akili. Mama yule aliyekuwa na ugonjwa wa miaka 12, watu wengi wakawa wamemzunguka Kristo, akasema nitapita katikati yao, mimi si lazima niekelewe mkono, nitagusa upinde. Hiyo ni knowledge alikuwa nayo, ni ufahamu alikuwa nao. Hakuanza kuomba katika jina la Yesu Kristo, hakutamka kama Bartimayo. Bartimayo naye alitumia nguvu ya maombi. He cried, Son of David, have mercy on me. Power ya prayer. Yesu akasimama akasema aitwe, na alikuwa amepitwa, amekuwa amepitwa, anaenda, akajua kabisa sina uponyaji, what I'll do, I will pray. Sasa ikakwambia kuna vitu, kuna mipaka utavunja mpaka uwe na nguvu ya maombi. Kuna mipaka utavunja mpaka uwe na nguvu ya ufahamu. Kuna mipaka utavunja mpaka uwe na nguvu ya knowledge. Kuna mipaka unavunja mpaka uwe na imani.
Amen.
Haleluya. Mama akaja kwa Yesu akasema, mtoto wangu ni mgonjwa, anastahili apone. Yesu akamwambia, enda, nitakufuata tukuje. Akasema si lazima ukuje, mimi ninaamini, kwa sababu mimi niko katika mamlaka. Nikiambia mtu uenda uenda, uja uja, fanya ufanye. Hata wewe ukisema neno, mtoto wangu atatenda. Yesu akasema sijawahi ona mwanamke mtu mwenye imani kuu namna hii. Na kwa sababu ya ile imani, maandiko yanasema mtoto wake akapona saa ile ile. Kuna mambo si maombi, it is faith. Mipaka ya magonjwa ikavunjika kwa yule mama because of faith. So faith inaweza ikavunja mipaka. Uko hapa na watu wakavunjiwa mipaka wakiwa bara kwao kwa sababu umewaaminia. Si lazima tuende tusafiri kwa nyumba yenu tukawaombee. Unabeba imani na hiyo mipaka wanatoka hapo. Mipaka wanapata kazi wakiwa mbali because of faith. So lazima tupokee nguvu ya imani, lazima tupokee nguvu ya maombi. Mahali kwa maombi tutatumia nguvu ya maombi, mahali kwa imani tutatumia nguvu ya imani, mahali kwa ufahamu tutatumia nguvu ya ufahamu, mahali kwa utendakazi tutatumia nguvu ya kutumikia Mungu. Haleluya, sema amen. Ukisoma Biblia hata kitabu cha Luka mlango wa 19 mstari wa kwanza pia utaona huyu mtu alikuwa na ufahamu. Luka mlango wa 19 mstari wa kwanza. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika wazao watozao ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Sasa huyu ni mfupi, atafanya nini? Ataomba. Huyu ni mfupi, atafanya nini? Ataweka imani. Huyu ni mfupi, ataanza kumtumikia Mungu.
Huyu ni mfupi, alitumia maarifa. Akaangalia kuna mti mkuyu uko mkubwa, ni mrefu, na mimi ni mfupi, wacha nipite katikati yao nikapande mkuyu. Nikipanda mkuyu, wale walio warefu nitawapita, nitaanza kuona. Sema amina. Akavunja mipaka iliyokuwa inamzuia asimuone Yesu. He used knowledge and understanding. Akaona nikikaa hapa siwezi kumuona, lakini nikienda nikipanda ule mti, maana anakuja kupitia ule mti. Lazima utumie knowledge na understanding. Alijua hii ndio njia na inatokea katika ule mkuyu, na ule mkuyu ni mrefu kuliko watu wote wamenizunguka. Sasa wacha mimi nikimbie mbele, nende nipande ule mkuyu nimngojee. Alimuona Yesu ama hakumuona? Alimuona Yesu. Ni nini kiliondoka obstacle ya kumuona Yesu? Kwa sababu alitumia ufahamu na akatumia knowledge. Wenye ukoma wanne, maandiko yanasema walikuwa katika malango ya mji, wakasema tukibaki hapa tutakufa, tukienda wakitupokea tutaishi, wakituua tutakufa, lakini hatutakaa hapa. Wakatumia nini? Ufahamu, na wakatumia na imani. Walifahamu ya kwamba tukibakia hapa tutakufa, na tukienda wakitupokea tutaishi, na wakituua tutakufa. Sasa tuondoke. Wakaenda kwa imani, na walipoenda kwa imani wakakuta vyakula, hawakukufa na njaa tena. Wenye nguvu tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, wenye nguvu ndio watakaopokea. You need to have the power of knowledge, power of understanding, power of prayer, power of service and power of faith.
Amen.
Semani amina. Semeni amina. So how can resistance work in our life? Ni jinsi gani resistance zinaweza kufanya kazi? Number one, they can function in an individual ama in a family. Zinaweza kufanya kazi kwako wewe binafsi ama kwa familia. Tunaposema kwako wewe binafsi, inaweza ikaresist maisha yako, kile unatamani kufanya ushindwe kufanya, maisha unatamani kuishi ushindwe kuishi, na ndio maana unaishi maisha ya setback. Kila unapojaribu kwenda unarudi nyuma, kila unapojaribu kufanya unarudi nyuma, kila unapojaribu kufika unashindwa. Kwa nini? Kwa sababu there is a power that is resisting your life. There is a power that is hindering your life. Hallelujah. Na ndio maana kuna watu wengi wamekuwa discouraged hata na mambo ya Mungu. They have tried to serve God. They have tried to seek the face of the Lord. Lakini kwa sababu ya power ya resistance, mpaka inafika mahali unaacha kile kitu kwa unafanya. Unashika mahali unashindwa kufanya yale maono ya Mungu. Ni nini kimesababisha usifanye? Because there is a resistance in your life. Si Mungu akusaidie. Nasema si Mungu akusaidie leo. Hallelujah. So even they can hinder family. A family inaweza kuwa resist. According to Mark chapter number 3 verse number 23 to 25. Tuanzie hapo kuhusu family. Alafu ndo tutaombea maisha yetu kama familia. Akawaita akawaambia mfano kwa mfano kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huu hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi. Sasa inaongea kuhusu nyumba. So shetani anaweza kuresist unity isiwepo katika familia, na wakati unity imekosekana katika familia, hakutakuwa na kusimama kwa hiyo familia. Mnapingwa kupendana, mnapingwa kuwa kitu kimoja, mnapingwa kuweza kuongea mamoja. Huyu akiongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu akipanga hivi, huyu anapanga hivi. Ndio maana familia zinakuwa na mgogoro, maana anajua wakati katika familia hakuna umoja, hakunaga baraka. According to Psalms 133 kuanzia verse number 1. Psalms 133. So shetani hupinga familia, huresist familia wasiwe na amani. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kuishi pamoja katika umoja.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni mwa Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Na ni kama umande wa Hermoni ushukao mlimani mwa Sayuni, maana huko ndiko Bwana akaamuru baraka, nao uzima hata milele. Mungu anaamuru baraka mahali kuna unity. So familia, shetani akitaka msiweze kupata baraka za Mungu, analetaga resistance ya unity. Mnakosana, unakuta mandugu hawasikizani, mashangazi wanakosana, familia hazipatani, mume na mke hawapatani. Kwa sababu gani? Hataki mpate baraka za Mungu, anawaresist kwa roho ya disunity, anawafitinisha nyumba ile, anaifitinisha. So unaona, lazima tuwe na power ya knowledge.
Amen.
Tufahamu kwa nini hatufanikiwi na baraka za Mungu katika familia.
Amen.
Kwa sababu mmekuwa resist kwa kitu kimoja. Baba na mama hawasikizani, watoto na wazazi hawasikizani, ndugu na ndugu hawasikizani, mashemegi na wakwe hawasikizani, jamii hazisikizani. Mnawekeana mipaka mpaka kwa nyumba, hakuna kupita hapa. Mkigawanyiwa plot mnaweka fence ya miba, hakuna hata kuombana chumvi. Ni mandugu mlizaliwa na tumbo moja, na wengine hata ni mapacha. Hello.
Amen.
Mnaishi boma moja, lakini kila mtu wanapika kivyao, na mnaishi kama ile extended family, familia tu moja. Maana kuna familia tunaishi hivyo, baba, mama, watoto, wandugu, babu na nini, mnaishi hivyo nini, lakini kila mtu mnapika kivyenu, hakuna mtu kushika sahani ya mtu. Mumechorewa hata mpaka, weka kamba hii nafasi ndo watoto wangu watakuwa wakichezea. Mtoto akivuka hapa na kula kofi. Geukia jirani yako, mwambie umetokea kwa familia gani? Mumewekea mipaka mpaka sufuria hakuna kutumia ya mtu. Na ni mtu mlikuwa kwa familia moja, mlizaliwa na mama mmoja baba mmoja, hamwezi kushare. Watoto wako hawezi kucheza na watoto wa ndugu yako, wamewekewa mipaka. Hawawezi kula kwa shangazi yao, maana shangazi ataturoga. Hawezi kula kwa mjomba, mjomba atawaroga, atachukua kivuli chenu. Ni roho ikiwa mipaka pasiwe na unity, ili baraka za Mungu zisiwepo. Sasa inahitaji ufahamu na knowledge ya kudili na hayo mambo, utumie hekima ya Mungu. So shetani anaweza akaresist family, akaresist promotion katika family. Watu, hakuna mtu anainuliwaga katika familia, mumewekewa mipaka. Hata ujenzi wa manyumba zenu mmewekewa mipaka. Kwenu nyumba ambaye ni nzuri kabisa ni ile ya nyasi, alafu imetengenezwa na mavi ya ng'ombe, alafu ikapigwa plasta ya majivu, inaonekana kama simiti, lakini ni jivu ilichanganywa na mavi ya ng'ombe ikapigwa na mkono. Hiyo ndio the best house, na iko na room mbili. Hakuna kujenga mawe, mtajenga miti ama vinyumba vya raundi na nyasi. Hiyo mmewekewa mipaka. Hii familia hakuna mtu atabwaga mawe hapa, hakuna mtu ataweka bati. Bati lao ni misitu, nyasi na makuti. Sasa mtu ambaye ameonekana ameinuka pale amejenga bedroom mbili na mlango ni wa bati, unawekwa na jiwe, unasukumwa na jiwe, kifunga unabebwa, unawekwa, alafu unawekwa jiwe. Geukia jirani yako, mwambie resistance spirit. Inahakikisha hata mijengo hamuna, inahakikisha hakuna promotion kwa kazi, inahakikisha hakuna marriage katika hiyo familia. Mnazuiliwa kuolewa, mnazuiliwa kuoa, mnazuiliwa kupata watoto, mnazuiliwa, mnacheleweshwa, mnazuiliwa hata kusoma. Na ndio maana kuna watu hawezi wakasoma, wakifika 4 kila mtu anaacha. Ndugu yako wa kwanza aliacha standard 4, wa pili ameacha mpaka mka grade mwingine akaachia standard 2. Na umeaminisha wakiacha, maana hawapiti mtihani, wanarudiaga tu. Au standard 4 alirudia mara tatu mpaka akaamua, Sitazeekea hapa, wacha niende nikafanye vibarua. Sasa ile mipaka mliekewa pale, mtafikaga hapa. Ulianza hata nursery kwenyewe ulirudia, ukaenda standard 1 ukarudia mara mbili, ukasukumwa. Standard 2 ukarudia mara tatu, ukasukumwa. 3 ukarudia mara nne, ukasukumwa. 4 ukasema hapana, sitazeekea hapa. Wewe uko standard 4 na unaelekea 16 years na uko 4 unaketi, na kwa sababu ni noise makers, unaketi huku mbele, mwalimu amekuweka mbele, unaziba wenzako kwa sababu ni mkubwa mrefu. Unapelekwa kwa kona kule, ukae peke yako. Hiyo ni roho ya resistance, haitaki msome. Mwalimu anafundisha ushiki kitu, jina lenyewe hujui kuandika. Ukiandika uandike Moses, unaandika Masi baada ya Moses. Hapa hakushiki, umekuwa resistance, akili haishiki. Kwani hujaona watoto kama hao siku hizi? Hata karatasi ikiletwa analala, alafu inarudi hivyo hivyo. Akiuliza mtihani ulikuwaje? Sijui, Bwana atanisaidia. Atakusaidia na hujaza kitu. Hakuna kitu umejaza. Ni roho imeresist masomo kwa hiyo familia. Yaani mmepewa ujinga, lakini mnapewa akili ya kufanya mambo maovu. Mnapewa roho ya kutengeneza mnazi na ile mratina. Mnapewa roho ya kutengeneza vitu ambavyo havina maana, ya kuharibia maisha. Family can be resisted. Even giving birth, it can be resisted. Even marriage, hata education. Ministry zinaweza kuwa resist. Ministries. Kanisa linaweza kuzuiliwa. Kanisa linaweza kuzuiliwa finance. Watu wako kanisani lakini they don't give. Wamezuiliwa wasimtolee Mungu. Wako kanisani lakini kanisa linakuwa resist kukua. Linakuwa resist ku progress maendeleo. Linakuwa resist watu kuomba. Linakuwa resist watu kutembea kwa njia za ukamilifu na utakatifu. Zinakuwa resist kwa watu kupokea watu wasaidizi. Zinakuwa resist sauti ya kanisa isikike. Even the ministries can be resist. Kanisa linaishi miaka, unasikia mtu akishamka, hii ni kanisa ya miaka 20, lakini bado halina uwanja, bado halijajengwa, bado halina maendeleo, limezuiliwa, halina washirika. 20 good years bado wamejenga na makuti. 20 good years bado wamejenga na mbao. 20 good years hata mabati hayajaisha, hawajaweka floor, limezuiliwa. Na it's not the will of God. Lazima tuwe na knowledge na nguvu ya maombi na ufahamu, kwa sababu kuna mambo mengine si kawaida, si kawaida. Linazuiliwa, linaanza kutegemea miradi ya watu, linaanza kutegemea wanasiasa. Pasipo mbunge hawezi kujenga. Mimi nashukuru Mungu, nazidi kushukuru na naomba Mungu atusaidie. Tangu tulipoanza maono ya Kingdom Members, sijaipata mchango wa mwanasiasa. Hata hii kanisa kujenga, hakuna mwanasiasa amekuja hapa akatoa pesa. Ama kuna mwingine mliona? Kuna mwingine alikuja siku moja hapa akaanza kutuelezea vile walijenga kanisa mahali fulani, na hiyo kanisa kama si wao isingekuwa nzuri, na akasema atakuja kuleta msaada hapa. Alipotoka hivi tulimfukuza kwa maombi, tulisema kuanzia leo uende na uende kabisa, usiwahi rudi. Mpaka leo hajairudi. Hakutaja hiyo nadhiri, kwa sababu we are not supposed to depend on men, we are supposed to depend on God. Mtu kuleta na alete kwa hiari yake, lakini sio alete kuleta msaada. Kanisa halisaidiwi.
Amen.
Watu wanatumikia Mungu kanisani. We don't help church. Kanisa lilishasaidiwa na Mungu kitambo. Sasa sisi tumepewa privilege ya kutumika, na haimaanishi tusipotumika hati Mungu hatainua watu. Semeni amina. So tunastahili kuomba watu waachiliwe, maana kanisa linaweza kuzuiliwa likaekewa mipaka lisipite mahali. Tulipokuwa Malindi, nilishika ka agent kakaniambia, kakasema sisi tumezuilia kanisa ya Malindi isiwahi pita watu 400, na ikifika 400 inakuwa stagnant. Wakati nilipokuwa nimeenda, tukaanza kuomba, tukavunja hizo baria, tuka break those foundations, tuka break hizo ngome na hiyo line tukavuka hapo.
Amen.
Hapa Kilifi kuna lineage imewekwa kwa kanisa, ama mjuagi? Hamjuagi? We fungukeni macho. Ndio maana nakwambia tutavunja, tutapita.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo laini Mungu alitusaidia tukapita. Na tunavunja tupite ya pili sasa. Maana kuna roho zimewekwa. Hakuna kanisa litavuka mipaka hiyo. Na likivuka basi kutakuwa na kuchanganyikiwa, kutakuwa na roho ya rebellious. So we need to pray to break those limitations, those resistance. Na tunaweza kuomba na Mungu akatusaidia tukafanya vitu vikubwa. So even a city, hata mji unaweza kuwa resist. Tulipokuja hapa, mimi nakumbuka nikija hapa Kilifi mara ya kwanza, nimekuja kuanzisha ministry hapa. Nilikuwa nashangaa na watu wanatembea barabarani miguu chuma. Hey, nikawa nashangaa sasa kwa nini hawa watu wanatembea? Sikuwa najua hiyo ati ni design. Ilikuwa inaitwaje? Prayer foot. Wako wanatembea miguu chuma hivi hivi. Ila wacha wanatembea tu hivi hivi. Ako mtaani pale stage. Ana wasa. Na gorofa ambayo ilikuwa ni moja pale ile ya Karanja. Hiyo ndio kuko na gorofa hapo. Hakukuwa na gorofa nyingine, na nyingine iko ile pale, ile imejengwa pale chini ile ya opposite Almadina, kuna kagorofa kale. Kuko na hizo hoteli, hiyo hoteli ya sijui nini na hoteli ya kule nini. Hizo ndo gorofa zilikuwa. Tukasema huu ndo mji tumekuja. Watu wanatembea na mguu. Tulipoanza kanisa, watu walikuwa wanakuja kanisani wamefunga leso. Ndio maana naangalia kuna mtu ana leso hapa. Wamefunga leso, leso na leso, alafu na nyingine ya kichwa. Hey! Kama anaenda shambani. Amefunga leso imeandikwa tomato ni mboga, alafu nyingine hii ya juu imeandikwa senyenge ni ya ng'ombe, na hii ya kichwa imeandikwa maziwa mala na sima ni sawa. Sasa nikafundisha nikasema hii upepo ishe. Ni wangapi walikuwa kwa wakati huo? Sinani mlikuwa kwa kawa nafundisha mambo ya leso na yebo yebo kwa kanisa na miguu chuma muache. Tukakataa hiyo roho. Tukaondoa hiyo mipaka, maana watu walijua kwenda kanisani ni kawaida tu. Si lazima uvae smart. Unaweza ukatoka nyumbani. Mtu anatoka tu from nowhere anaingia kanisani. Wengine hata hawajaoga uso, wengine hata hawajapiga mswaki, wanaingia kanisani. Ametoka mahali popote tu anaingia. Hey, nasema hii mipaka tutavunja. Lazima watu wawe smart. Na kuombea katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise be to the Lord. Tukavunja hiyo roho na tukaona Mungu akatusaidia, tunaona magorofa hata hapa, si unaona gorofa imeanza kule kule. Hapa tauni kukajengwa magorofa. Tukaanza kuomba, tukakataa, tuna declare magorofa yainuke.
Amen.
Tuna declare magorofa yainuke. Wakati huo hakukuwa na supermarket, kulikuwa na supermarket moja hapa ilikuwa inaitwa Titanic sio. Tukavunja hiyo nira, pakaja Tuskys. Nasema nini? Kuna vitu tunaweza kuviachilia vianze kuonekana.
Amen.
Sasa hii naachilia kuwe na showroom ya magari.
Amen.
Hapa Kilifi kutengenezwe showroom, watu hao wananunua, sio kwenda Mombasa, unanunulia hapa.
Amen.
Na hiyo tutaifungua katika huu mji, kuwe na showroom ya magari, kuwe na makampuni. Kusiishi Kilifi kama counties, kaunti zote, maofisi ya kaunti yote yako hapa. Kwa nini isiendelee? That means kuna forces, na ndio maana kesho nitakufundisha kuhusu zile forces ambazo zinaletaga resistance katika miji. Maana mji unawekewa mipaka. Ukisoma Biblia, sikia katika kitabu cha Isaia, alafu tuingie katika maombi. Isaia 54 verse number 2 to 3. Isaia 54 verse number 2 to 3. May God give us grace. Isaia 54 2 to 3. Bado sijafika. Isaia 54. 54. Hakuna Isaia 54? Hakuna. Eh? 54 verse number 2. Isaia 54 2 to 3. Also 23 2 to 3. Mashikio yamewekewa resistance, usisikie. Naondoa hizo vizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Kwa maana inaenea upande wa kulia na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kuwa kukaliwa na watu. Iliyokuwa ukiwa, yani miji ilikuwa resistance, isiweze kuishi watu. Lakini nabii anakuja anatangaza kwamba mipaka ipanuliwe. Leo tutatangaza Kilifi ipanuke. Ipanuke. Watu wanaostahili kuwa hapa wawe, kabila zote ziwe hapa, sio kabila moja pekee, zote.
Amen.
Tunaweza tukafungulisha hawa watu, kuendelee, mijengo ijengwe, magorofa yajengwe. Ukienda mtaani ni vinyumba vya maajabu. Mungu naomba kununuliwe, kujengwe magorofa mtaani. Do you know that pale ni katikati ya mji, katikati pale mtaani kukijengwa maesteti. Salimia mtu, mwambie asante kwa kutoka mtaani, lakini nakuambukiza hiyo roho, wende ujenge gorofa pale. Ama nyinyi hamjazunguka mtaani? Tuseme sana, hamjazunguka mtaani, kuna gorofa pale, hata ukiruka unaona mpaka mwisho. Tunakataa hiyo roho.
Amen.
Nitaomba ile area kuanze kujengwa, maana it's a town center, kuna stahili kuwa na ghorofa. Sasa mtu akiwa anaingia Kilifi, ukiwa unavuka bridge, unaona vinyumba vya maajabu, unasema Kilifi kumbe inakaaga hivi, inakuvunja moyo wakati unaingia kwa malango. Na hivyo ndio vilikuwa kwa zamani Mombasa. Mombasa uko ukiingia pale ninio Kibarani, unashuka unaona matakataka, harufu mbaya inakukaribisha pale Kibarani, unasema city hii ndio Mombasa City. Lakini sasa hivi ukiingia ni maflyover matupu, mpaka unasema kweli naingia city. Unakutana na mabendera tu, haukutani na takataka. Ile koko ni roho ya uchafu unakaribishwa nayo. Alafu tena kuna mahali reli ilikuwa inapita na karibu sio Mombasa, sio kuingia ni raha, kutoka ni matanga. Sasa unafikiria hilo jina tu tayari, unajua hivi natoka nikikufa huko mimi. Kuna kijina kimeandikwa pale, kilikuwa kimeandikwa, sasa hii kimefutwa. Ati kuingia Mombasa ni raha, kutoka ni matanga. Sasa hiyo ndio ilikuwa inakaribisha watu Mombasa. Lakini angalia ukiingia Nairobi, kuanzia Mlolongo, hata wacha kuanzia Athi River, ni majengo tu ya kifahari. Unaingia mji unasema kweli huu ni mji, hauna mipaka. Kwa nini Kilifi tunastahili kuanzia, tukianzia Vipingo mtu hapa tunaanza na magorofa yanakuja tu hivyo hivyo. Tutatabiri hiyo kitu.
Amen.
Nasema tutafungulisha hayo malango. Sikia maandiko yanasema Zakaria mlango wa pili mstari wa kwanza. Zakaria mlango wa pili mstari wa kwanza. Kuna mtu andaye na kamba kupima mji, kuweka mipaka. Lakini malaika wa Bwana anasema Israeli haina mipaka. Yerusalemu haitawekwa mipaka. Kwa nini? Zakaria, kisha nikaona, nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupima mikononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Na tazama, yule malaika akasema nami, akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, nenda mbio ukawaambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu hautakaliwa na watu kama vijiji vilivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu, mifugo iliyomo ndani yake. Kumaanisha haina mipaka. Kwa maana mimi nasema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka upande zote, nami nitakuwa humo utukufu ndani yake. Ni Mungu mwenyewe atauzunguka. Na anasema Israeli, Yerusalemu hakutakuwa na mipaka kwa sababu ya wingi wa watu. So angalia resistance vile zinafanya watu kunakuwa na uchache katika mji, wamezuiliwa kuja katika huo mji kufanya maendeleo. Na kesho tutaongea kuhusu zile roho zinazuilia watu katika mji, zinazuilia watu katika familia, zinazuilia hata makanisa yasikue. Na ndio maana unakuta makanisa yanakuwa madogo katika mji. Kanisa ikienda sana ni watu 50, kanisa ikiinuka sana ni watu 80, na hao 80 ni wale wa control max, hawajui wataondoka lini, hawako tayari, hawajaamua kukaa kanisani. Jumapili utampata, Jumapili nyingine utampata.
Kwa sababu gani? Ni roho zimeresist ministry, ni roho zimezuilia watu wasiende kuabudu. Lakini enda kwa Mange, utakuta sasa kuko full mpaka watu wanakosa vitu, wamesimama mirija, benchi zimeisha, wanakaa mpaka kwa malango ya kuingilia kwa Mange njiani. Mbona mwingi ndani watu wamejaa na kachupa kake, lakini enda kanisani ni mapango mapango mapengo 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 ya vita, hakuna watu. Ni roho imezuia watu kuabudu Mungu. So ile hata kuabudu kunaweza kuzuiliwa katika mji, watu wakafunguliwa kuabudu mashetani, wakafunguliwa kuabudu dhambi, kufanya maovu, lakini wakafungiwa kuabudu Mungu aliye hai. Kuna kitu unapata, lakini